Nikamwambia sio kitu, nimepandishwa tu another level, na hiyo level ndio natafuta nipandishe kila mtu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akaniuliza, kwa hivyo huku wananituma kwa wale wananijua wanipee kazi? Nikamwambia hapana, anointing haitumanangi kwa wale ambao tunajuana. Wachana na wale mnajuana, wachana na boyfriend wa shuleni zamani, miaka ya zamani, hawezi akasaidia maisha yako. Nataka nikuoneshe mafuta ya Bwana Yesu vile inaweza fanya kazi kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Utaletewa watu kutoka mbali, watakubali mambo yako, watakusikiza, watafanya kazi na wewe, watakapata kibali na wewe, na hawatakuachilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ushuhuda wote tulichukua pointi moja ile inasemanga, kwa hivyo apostle, si lazima ukiniombea nibarikiwe na watu wanaonijua. Akaniambia yeye alikuwa anatembea kwa wale wanajuana. Halo, nukwati kibaluo nenge. Nikamwambia hapana, mafuta ikiongezwa inajitafutia. And I give you that anointing today in Jesus name.
Amen.
Pata Yesu makao mazuri. Kidogo nisomewe hiyo Matthew 22 verse ai kwithukiisingewa syako ila ngwea. Let's be connected in this church. It's a spiritual church, it's not physical. We cannot wait for you. Mtu mmoja aseme amen. That is disconnection. Because I say every time Matthew 22, that is disconnections. Niko na shida na wale tunafanya kazi na wao, wananipeleka pole pole. Ndio maana sifiki kule naenda. Ukiniangalia niko tayari kwenda mbali. Sema amen. Sema amen. Ukiwa mshirika wangu hapa, kimbia na spidi zangu. Sema amen. I'm anointing people daily and they are receiving job. You must receive one in Jesus' name. That is disconnection. You must be alert in your spirit to receive the man of God. Don't use stories of Abunuwasi. Use the anointing very well. Sasa utaniona kule Rubeni, utaniona kila mahali ya Embakasi naongea. Na kutatokea watenda kazi. Wale niko nao speed yao iko chini. Mko chini kabisa. Your speed iko chini.
Matthew chapter 22 verse 11.
Tunaanza wimbo Baba Bless, tunaanza na off key. Na tunahitaji neema. Matthew 22.
Verse 11. Lakini alipoingia yule mfalme
Oh, baba, baba, baba.
ili kuwatazama wageni wake,
Rudi hapo, inasema akawapatia mfano wa mfalme mmoja. Yani it's a story. Nataka niinue watu hao wafalme hapa kwa jina la Yesu. Piga Yesu kwa mazuri. Prophetic is not physical. I'm not telling you uende ukapigane na Raila na Ruto. I'm saying spiritual control. Receive that power in Jesus' mighty name. We can control. Kule kwa mfalme huwezi ukatupa mawe. Hiyo boma yetu hakuna mchawi atatupa mawe katika jina la Yesu. Na akitupa atashikwa, atapelekwa polisi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. This is a fire area. Yesu akawapatia mfano wa mfalme aliyeita watu kwa sherehe. Nataka niwaite kwa sherehe ya ukombozi. Mama yako atakombolewa kwa jina la Yesu. Familia yako itakombolewa. Even if you are training kidogo inapotea. Your training is not good. You are forgetting some of the key things. Now, tawaita kwa sherehe ya kukombolewa leo. Na vile unapokea chakula cha meza Bwana, kuna vitu zinatendeka kwa mwili wako. Uzao wa tumbo wako umebarikiwa kwa jina la Yesu. Pesa mikono yako ibarikiwa kwa jina la Yesu. Nimetoa watoto wako kwa shida kwa jina la Yesu. Nimetoa mama yako kwa magonjwa kwa jina la Yesu. It's a new chapter in Jesus' name. It's a new level in Jesus' name. It's a new level in Jesus' name. Kuna malaika ametuma atangulie aongee habari zako in Jesus' name.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Sijaona Mungu kama wewe, kama sijaona Mungu kama wewe, sijaona, sijampata aliye kama wewe, hakuna. Baba yangu kama hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Wewe hakuna wa uwezo kama wewe, hakuna. Ulisema nikutafute, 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 ulisema nikutafute. Nimekuja kukutafuta Baba, nimekuja kukutafuta, nimekuja kukutafuta, nimekuja kukutafuta, nimekuja kukutafuta. Nakuomba unisikize, nakuomba unisikize, nakuomba unisikize, nakuomba. Nimechoka na kuteseka, nimechoka na kuteseka, nimechoka na kuteseka, nimechoka. Nimekuja nikueleze Baba, nimekuja nikueleze, nimekuja nikueleze. Kuna watu wanisumbua, watu wanisumbua, watu wanisumbua. Kuna kitu cha nisumbua, kitu cha nisumbua. Hiyo sio level ya kitu cha nisumbua. Na ninajua unaweza, najua unaweza, ninajua unaweza. Nilizaliwa kwa matatizo, nilizaliwa kwa matatizo, nilizaliwa kwa matatizo, nilizaliwa kwa matatizo, sikusoma nilivyotaka, sikusoma nilivyotaka, sikusoma nilivyotaka, sikusoma nilivyotaka, nilivyotaka, sikusoma nilivyotaka. Nilizaliwa kwa matatizo, nikaishi kwa matatizo, nikaishi Kuharibu hiyo kitu onane. Majirani walinicheka, oh majirani. Nikakula kwa matatizo. Leo ni siku ya kumwelezea Bwana, tutoke kabisa. Nikakula kwa matatizo.
Mwambie Bwana,